Ya kuwadharau watumishi wa Mungu. Madhara ya kuwadharau watumishi wa Mungu. Na inaonekana ni kana kwamba nyakati tunazoishi watumishi wa Mungu hawaheshimiwi tena. Watumishi wa Mungu wamekosa heshima, wamedharauliwa, wanaonekana kana kwamba sio kitu tena. Na hii ni hatari sana kwa mtu ambaye atakuwa ameokoka, amempa Yesu maisha yake, lakini haoni dhamana ya sawa. Yaani wakifanya mambo hayaendi. Wakati mwingine unakuta hata kufanikiwa hawafanikiwi kwa sababu wamekuwa, yani wanakuwa wanaona wale walioko mbele yao wanaowaongoza hawana maana kwenye maisha yao, wanaona ni kama watu wa kawaida tu. Yawezekana kabisa ndiyo mtumishi wa Mungu yuko pale, ni mtumishi wa Mungu, Mungu alishamuita, amempa kazi na huduma hiyo, lakini ana madhaifu, ana madhaifu. Na mtumishi wa Mungu ni mwanadamu, mtumishi wa Mungu ni mwanadamu, anaweza kuwa na madhaifu, anaweza kuwa na madhaifu, lakini ujue kwamba Mungu haiti mtu wala hatumii mtu kwa sababu eti ni mtu mkamilifu sana. Ujue kitu kama hicho, uelewe hivyo. Mungu hatumii mtu kwa sababu ni mkamilifu. Mungu anatumia chochote kile ambacho anaweza akakitumia kwa sababu zake yeye mwenyewe. Sema unaweza anasema kwamba mkikataa kunishuhudia mimi, nitainua hata mawe yatashuhudia. Hiyo ni Mungu. Leo ukiona mtumishi wa Mungu akiwa mbele yako na Mungu amemweka hapo kwa ajili yako, usiangalie madhaifu aliyo nayo, sababu ukiangalia madhaifu aliyo nayo itakuwa ni sababu ya wewe kutokupokea kile ambacho Mungu anataka kuachilia kwenye maisha yako. Kuna sababu ya Mungu kumweka mbele yako. Kuna sababu ya Mungu kumuita kwa makusudi yake yeye mwenyewe. Na kuna sababu ya yeye mwenyewe Mungu kukuweka mahali hapo kwenye mtumishi ambaye anao madhaifu aliyo nayo, ili kupitia yale madhaifu ako nayo Mungu aweze kuonekana kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati ambapo tutajitambua au watu wa Mungu watakapojitambua ya kwamba Mungu haiti mtu kwa sababu amekamilika, nakwambia hatutabaki katika maisha ambayo tumekuwa nayo wakati ambapo hatujaona watumishi wa Mungu kama ni wa maana kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuwadharau watumishi wa Mungu ni kosa linaloweza kuleta madhara makubwa kwa mtu binafsi na kwa jamii pia. Biblia inatufundisha kuwa watumishi wa Mungu wameteuliwa kutangaza habari njema na kuwaongoza watu katika njia ya haki. Kuwadharau ni sawasawa na kupinga kazi ya Mungu, jambo linaloweza kuleta laana badala ya baraka. Dharau watumishi wa Mungu inaweza kusababisha laana kwenye maisha yetu badala ya baraka. Katika historia ya Biblia, wale waliowadharau watumishi wa Mungu walikumbwa na matatizo makubwa. Mfano mzuri, Waisraeli waliopuuza maonyo ya manabii na hatimaye wakaanguka katika adhabu. Bwana asifiwe. Katika Biblia tukisoma kabisa, tukiangalia kuna vitu ambavyo vilisababisha wana wa Israeli wakapata shida kwa sababu ya kudharau manabii wake. Ningeomba tuangalie kile kitabu cha Numbers chapter 12, Hesabu chapter 12, tutaanzia verse 1. Numbers tuweze kuona. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Numbers chapter 12 kuanzia verse 1. Biblia inasema kwamba kisha Miriam na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu?
Bwana akasikia maneno yao. Ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi. Na Mungu akasikiliza maneno yao. Basi huyu mtu huyu Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Kwanza sifa moja ambayo Musa alikuwa nayo, alikuwa mpole sana kuliko wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla, wakati ambapo wale kina Harun na Miriam wamemnena Musa vibaya, na Mungu anamwona akiwa ni mpole sana na ni mwaminifu sana. Bwana akanena ghafla na Musa na Harun na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Walipoongea, walipomsema Musa vibaya, hawakuwa kanisani, walikuwa kwenye shughuli zao kule nje. Haruni na Miriam wakamnena Musa vibaya kwa sababu ameoa mwanamke Mkushi. Wakasema, kwa nini Musa awe mwanamke Mkushi kama Mungu anasema nao? Sasa sisi pia anasema na sisi. Mungu anasema kwamba Musa alikuwa ni mpole kuliko wanadamu wote. Mungu naye akashuka akaja. Wameongea wakiwa kule nje, sio kwenye hema. Lakini Mungu anawaambia Musa hakuwepo wakiongea. Lakini Mungu anawaita wote, Musa, Miriam na Harun. Inawezekana hata Musa hajui kitu ambacho kina Harun wameongea, hajui kitu ambacho kina Miriam wameongea. Lakini imagine Mungu analeta mkutano, analeta mkutano. Huu mkutano unamhusisha Musa na Harun na nani? Na Miriam. Bwana akashuka akawa katika nguzo. Sasa Bwana akanena ghafla na Musa na Harun na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Kwambia, nendeni mahali ambapo huwa mnakutana mnapofanya ibada zenu. Bwana asifiwe. Mungu anawaleta mpaka wapi? Kwenye hema. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Aliwaita wakiwa wote Musa, Haruni na Miriam, wakaenda kwenye hema pale ambapo wanafanya ibada. Mungu akashuka sasa, akaja Musa kwenye ibada, kwenye hema, akaondoka na Miriam na Haruni. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akashuka na nguvu katika wingu, akasema Musa kaa hapo. Akatoka na Miriam na Haruni akawatoa nje. Bwana asifiwe. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, hakuingia ndani. Akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Musa amebaki kule ndani. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu Musa, huyu Musa? Bwana anawaambia kabisa, ndiyo, hata kama nyinyi manabii wangu ni watu wangu, siwezi kusema na ninyi uso kwa uso, mdomo kwa mdomo. Musa anaweza kuongea naye uso kwa uso, mdomo kwa mdomo, lakini nitaongea nanyi katika ndoto na katika maono. Bwana asifiwe. Unajua kwamba Musa alikuwa na upendeleo mkubwa sana kwa Mungu. Musa alikuwa ni kiongozi, pamoja hata kama alikuwa na madhaifu, alikuwa ni kiongozi na Mungu alikuwa anamheshimu. Mungu anaheshimu watumishi wake, haijalishi wamesoma hawajasoma. Bwana asifiwe. Haijalishi wana upako ama hawana upako, bora Mungu amewatacha, amewapointi kama watumishi wake, akaweka mbele yetu ili tuweze kuwatumikia au waweze kututumikia. Anataka tuwaheshimu, tusiangalie madhaifu yao, tusiangalie vile walivyo, vaa yao, kaa yao, ongea yao. Maadamu Mungu amewapointi, Mungu ana sababu na wao. Mungu anasema huyu ni mpole kuliko wanadamu wote, huyu nitaongea naye uso kwa uso, mdomo kwa mdomo, lakini nyinyi wengine Nitaongea na ninyi kwa ndoto na kwa maono. Bwana asifiwe. Haleluya. Verse 9 anasema hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Bwana baada ya kuongea na wao, hasira zikawa zimemwaka, zimejaa, amekasirika Mungu. Alafu akawaacha, akaondoka. Mwacha Miriam, akamwacha na Haruni, akaondoka. Kumbuka wako nje ya hema, alikuwa watu nje ya hema. Hemani amebaki Musa peke yake, mtumishi wake ambaye amemuita kwa ajili ya kazi yake. Bwana asifiwe. Kisha ile wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Verse 10. Ikatokea shida. Ndiyo, Musa ameoa mwanamke Mkushi, lakini nyinyi hamkustahili kumhukumu. Maana ni mtumishi wa Bwana, Mungu amemwita, amemteua, ni kiongozi, Mungu anamheshimu, lakini ana madhaifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia sasa, walipomnena vibaya, Mungu akakasirika. Kwa nini mnamnena mtumishi wangu vibaya? Akawatoa nje. Miriam akapigwa na ukoma. Makosa ambayo Miriam alifanya ya kumnena mtumishi wa Bwana yalisababisha akapigwa na ukoma. Mungu haiti mtu sababu amekamilika, hatumii mtu sababu amekamilika. Mungu anaweza kutumia chombo chochote kile maadamu ametaka yeye. Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza chapter 1. Wakorintho wa kwanza chapter 1. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ameni yako iwe na afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa kwanza chapter 1 verse 27 inasema kwamba bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Sikiliza hiyo. Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Verse 28 anasema tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Bwana asifiwe. Sikiliza. Mungu mwenyewe vilivyo vidhaifu aviaibishe vyenye nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usitarajie kuona mtumishi wa Mungu hapo ako perfect sana. Haleluya. Bwana, usiangalie madhaifu yake. Haleluya. Usiangalie madhaifu yake. Mungu amemuita kwa makusudi yake. Amemuita kwa sababu yake mwenyewe. Unachostahili kufanya ili Mungu aweze kukubariki kupitia mtumishi wa Mungu, ili aweze kuonekana kwako kupitia mtumishi wa Mungu, leo kumheshimu na kumtii. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kumheshimu na kumtii, na tena ikiwezekana umuombee sana unapoona madhaifu alionayo. Piga magoti umuombee, lakini sio kumhukumu na kumuongea. Kilichosababisha Miriam apatwe na ukoma ni kwa sababu nini? Alimnena mtumishi wa Bwana vibaya. Japokuwa alifanya makosa ndiyo, lakini ni mali ya Mungu, ni chombo cha Mungu. Mungu anasema anaviinua vilivyo vidhaifu kuviaibisha vyenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu na vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia ili avidharau, ili vilivyodharau vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile Ndio. Hajasoma. Hajasoma. Hayuko vile unavyotaka wewe, vile ulivyokuwa unataka kumuona kama ana grade nyingi, ana degree nyingi, amesoma sana, ana maisha mazuri sana, amebarikiwa sana. No. Mungu hatumii mtu amesoma sana au ana akili sana au ni mjuaji sana au ni mjanja sana au ana mali sana au ni perfect sana. Bwana asifiwe. Sema vilivyo vidhaifu hivyo ndio Mungu anataka kuvitumia. Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Kutoka, Mungu atusaidie sana. Kile kitabu cha Kutoka chapter 4, Kutoka chapter 4 verse 10. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ameni yako hiyo imeshiba. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nahubiria watu, sihubiri miti. Haleluya. Nataka nisikie ameni yako kama ya kwangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalia madhara ya kuwanena watumishi wa Mungu vibaya. Haleluya. Hata kama unamuona ni mdhaifu tu, bora ameitwa na Mungu na yuko mbele yako, ni kiongozi wako, mheshimu. Sikiliza verse 10 nasema kwamba Musa akamwambia Bwana, "Ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, kwa maana mimi ni mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito." Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani aliyefanya mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Na Mungu, haleluya. Musa anajitetea Kutoka chapter 4 verse 10. Haleluya. Na Mungu, mimi sijui kuongea, mimi sio msemaji, ulimi wangu ni mzito. Haleluya. Mungu anamwambia nimekuita wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe nani aliyefanya haya yote? Nani aliyeumba? Na nenda. Bwana asifiwe. Basi nenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Na usijitetee, nimekuita. Haleluya. Wewe unatarajia uone mtumishi wa Mungu akiwa perfect sana, ana hekima sana, ana maarifa sana, amesoma sana. Hayo sio mpango wa Mungu. Mungu anatumia mtu anavyotaka yeye. Mungu anamwambia utanena kile ambacho nitakwambia unene, nitakuwa pamoja na kinywa chako. Haleluya. Musa anamwambia mimi sijui kuongea, ulimi wangu ni mzito. Mungu anamwambia nitakuwa pamoja na kinywa chako. Kumaanisha kwamba yale utakayonena ni yale ambayo nitaweka kwenye kinywa chako. Mimi nitafanya kinywa chako kiongee hata kama hujui kuongea. Haleluya. Bwana asifiwe. Sikiliza, anajitetea lakini Mungu amemuita. Hakujiita mwenyewe. Huyo mtumishi hakujiita mwenyewe, ni Mungu aliyemuita. Kwa hiyo mpendwa, unapoona madhaifu aliyoko nayo usimnene vibaya, usimdharau, mheshimu tu. Maana Mungu kamuita kupitia madhaifu yake na unyonge wake na kutokusoma kwake na kutokujua kwake. Mungu anaachia baraka kwenye maisha yako kama utamwamini na kumpenda na kumheshimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Naweza kuwa umesoma kuliko yeye, lakini sio sababu. Unaweza kuwa umesoma kuliko yeye, una akili na maarifa kuliko yeye, una kila kitu kuliko yeye, lakini Mungu hajakuita wewe, hajakuchagua wewe. Mungu hawezi kukutumia vile ulivyomtumia yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Utashangaa sana wale watumishi ambao hawajasoma sana, wale ambao sio, ukiwaona sio perfect sana, ndio Mungu anawatumia sana. Wale watumishi ambao unaona kabisa yaani ni wa kawaida kawaida, ndio Mungu anawatumia sana kwa hekima yake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumtumikia Mungu sio kusoma, sio kujua, sio ujanja, sio kuwa na mali, sio kuwa na hekima ya dunia, sio kuwa na maarifa ya dunia. Mungu anapokuita anakupa hekima yake na maarifa yake, anakutumia anavyotaka yeye. Naambia kwamba anamwambia Musa, mimi nitakuwa pamoja na kinywa chako, hata kama hujui kuongea, hata kama ulimi wako ni mzito, mimi ndiye niliyefanya huo ulimi na hicho kinywa chako, mimi ndiye niliyekufanya Haleluya. Bwana asifiwe. Na kama mimi ndiye kufanya vile, utafanya vile ambavyo ninataka ufanye, na mimi ndio nitakuwezesha kufanya vile unavyotaka ufanye. Mimi ndio nitakaye kuwezesha kufanya vile ambavyo nataka ufanye. Mimi ndiye nitakaye kufanya kuwa na kinywa chako kinene yale ambayo mimi nataka unene na watu wangu. Na utakwenda kunena yaliyo yako, unataka ukanene yaliyo yangu. Sasa ya mimi ndio nitakaye kuwa na kinywa chako ili niweze kunena yale ambayo nataka kunena na watu wangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mpendwa, chunga sana kuwadharau watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie kile kitabu cha Kutoka, tuangalie verse 17. Tuangalie nini verse 17. Inasema, nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Ukienda kusoma verse 4, uende chapter 4, uende mpaka mwisho, utafanya kitu, utaona vile ambavyo Mungu alikuwa anatembea na Musa na kumtumia, japokuwa Musa alikuwa anasema kwamba mimi sijui kuongea. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie kile kitabu cha Wafalme wa Pili. Second Kings. Second Kings. Wafalme wa Pili chapter 2. Bwana asifiwe. Madhara ya kuwadharau watumishi wa Mungu. Chapter 2 verse 23. Biblia inasema kwamba akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji wakamfanyizia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma, akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Akatoka huko fanikiwa kama wewe, hata kama hawana mali kama wewe, hata kama hawajasoma kama wewe, usiwadharau watumishi wa Bwana. Lakini Mungu anasema kwamba limoni ya jicho lake. Haleluya. Mungu anawatazama. Anaweza kukuambia ndio unatakiwa ufanye hiki, lakini unaona kwamba huyu hapana. Unaweza kumuona kabisa hatembei na miujiza mikubwa kama wale ambao unawaona unawaamini, ukamdharau, lakini ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Inawezekana hatoi mapepo kama wale wanatoa mapepo, hana nguvu ya kuponya kama wengine, lakini ana neno la Bwana. Mungu amemwita, ni mtumishi wa Bwana, ana udhaifu ndio Mungu anamtumia. Haleluya. Mheshimu tu maadamu Mungu amemweka mbele yako, mtii, msikilize. Maana kupitia yeye ndio utamwona Mungu kwenye maisha yako, kupitia yeye pamoja na udhaifu wake ndio utamwona Mungu kwenye maisha yako. Mtii, mheshimu, muombee. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndugu wawili wakatokea wakawararua vijana 42 kwa sababu ya kumdharau mtumishi wa Bwana na kumchekelea na kumcheka mwenye upaa, mwenye upaa, mwenye upaa. Angalia hasara walioipata. Bwana asifiwe. Haleluya. Kile kitabu cha Numbers verse 16. Nataka uone madhara ya kuwadharau watumishi wa Bwana. Na wengi wamepata, na wengi wameingia kwenye shida kwa sababu hiyo. Wengine wamefilisika, wengine wamekuwa ni wagonjwa, wengine wamekosa amani, wengine wanaishi kwa shida kwa sababu ya kuwadharau watumishi wa Bwana. Hata mtumishi wa Bwana anapokuambia kitu, kuwa mtii. Kutokutii mtumishi wa Bwana sawa sana kutokumtii Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Maadamu amewekwa mbele yako, kutokumtii ni sana kutokumtii Mungu. Unapokosa kumtii Mungu anaweza kufanya chochote. Bwana asifiwe. Haleluya. Numbers chapter 16. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Verse 1 mpaka 15 mpaka 35. Nitasoma kwa neema ya Bwana. Inawezekana nisitafsiri, lakini nitasoma ili uelewe. So, basi Kora mwana wa Ishari, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi, waliokuwa wana wa Reubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, waliokuwa Ule wa mkutano, watu wenye sifa wakainuka mbele ya Musa, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Na ninyi basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana. Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha. Asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Verse 6. Fanyeni neno hili, twaeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote, vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha ninyi, enyi wana wa Lawi. Musa akamwambia Kora, sikizeni basi, enyi wana wa Lawi, je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe. Nanyi je, mwataka na kuhani pia? Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana. Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana. Na Haruni je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia? Kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu wana wa Eliabu, nao wakasema, hatuji sisi. Je, ni jambo dogo la kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Wanasema kwamba anajiinua mwenyewe, sio Mungu amemuinua, eti awe mkuu kabisa. Sikiliza, kisha hukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. Wakagoma, wakamdharau mtumishi wa Bwana, hawakwenda. Musa akakasirika sana, akamwambia Bwana, usikubali sadaka yao. Mimi sikutoa hata punda mmoja kwao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao. Kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkutano wako wote iweni hapa mbele ya Bwana kesho, wewe na wao na Haruni, mkatoe kila mtu chetezo chake na kutia uvumba juu yake, mkavilete mbele ya Bwana vyetezo 250, wewe pia na Haruni, kila mtu na awe na chetezo chake. Basi wakajitwaa kila mtu chetezo chake, wakatia na moto ndani yake, wakatia na uvumba juu ya moto, na kusimama pale mlangoni kwa hema ya kukutania pamoja na Musa na Haruni. Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja. Nao wakapomoka kifurifuri wakasema, E Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nao utaikasirikia mkutano wote? Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na mkutano na kuambia, ondokeni ninyi hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu. Basi Musa akainuka na kuwaendea Dathani na Abiramu na wazee wa Israeli, akaandamana naye, akasema na mkutano na kuambia, na wasihi, ondokeni penye hema za hawa watu waovu, wala msiguse kitu chochote, msiangamizwe katika dhambi zao zote. Basi wakaondoka hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu wakatoka nje wakasimama mlangoni pa hema zao pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Musa akasema, the point, Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote Kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Pointi. Hakufanya kwa akili zake mwenyewe. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, sikiliza, wakifa kifo cha siku zote kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, kaa hapo basi Bwana hakunituma mimi. Kama watakufa kifo cha kawaida kama watu wengine wanavyokufa, Bwana hakunituma mimi. Bwana asifiwe. Verse 30, lakini Bwana akiumba kitu kipya na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote, kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukiao shimoni wali hai, ndipo nitatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza ni watu wa na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana nao, Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Na Waisraeli wote waliokuwa kando kando wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije ikatumeza sisi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nchi ikafunuka ikawameza wote, kwa sababu walimdharau Musa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini nchi iliwameza? Walimdharau Musa. Madhara ya kudharau watumishi wa Bwana. Haleluya. Unaona madhaifu ya mtumishi wa Bwana, unaweka vikao, mkutano, unaongea, si unajua yule A B C D A, yule ana tabia hizi na hizi na hizi. Acha nikwambie mpendwa, haukumuita yule, ni Mungu aliyemuita. Haleluya. Bwana asifiwe. Nyamaza, hata kama unaona madhaifu, nyamaza. Na ukisikia uchungu sana, muombee, maanake Mungu alimuita na madhaifu yake aliyo nayo. Bwana asifiwe. Mpendwa, hatukuitwa kwa sababu tulikuwa tumekamilika. Ile tulitolewa kwenye ulevi, kwenye ukahaba, kwenye ujambazi. Tuliiba sana, watu tulifungwa mpaka jela, lakini Mungu akatutoa huko. Haleluya. Hatujakamilika kama watumishi wa Bwana, hatujakamilika. Tumeitwa tulipo, bado tunatengenezwa na bado Mungu anatutumia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unapodharau watumishi wa Bwana, inaweza kuwa sababu ya wewe kutokupokea kile ambacho Mungu angekupa kupitia mtumishi wa Bwana. Unaponyenyekea na kutii na kumheshimu na kumwombea, Mungu atamtumia kufanikisha maisha yako. Maana Mungu amekuweka pale kupitia yeye aweze kuonekana kwenye maisha yako. Kwa siangalie madhaifu yake, siangalie vile alivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu alimuona akiwa mdhaifu akamwita. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema anaviinua vilivyo vidhaifu kuviaibisha vyenye nguvu. Bwana asifiwe. Wafalme wa Pili chapter 5. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wafalme wa Pili. Mpendwa, ukijua hili litakusaidia sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanaishi na magonjwa kwa sababu ya kudharau watumishi wa Mungu. Wengine biashara zao, kazi zao zilikufa kwa sababu ya kudharau watumishi wa Mungu. Wengine ndoa zimevunjika, walinena watumishi wa Mungu vibaya. Haleluya. Hata ukimwona vile alivyo na madhaifu yake hayo, muheshimu tu, maanake Mungu alimuita. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Chapter 5 verse 20. Biblia inayosoma inasema kwamba lakini Gehazi mtumishi wa Eliya, Elisha mtu wa Mungu, akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyu Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili hawana manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatoe talanta mbili. Akamshurutisha.
Akafunga talanta 2 za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitoa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha, akamwambia, watoka wapi? Gehazi akasema, mtumwa wako hakwenda mahali. Ameanza kusema uongo na alienda. Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi ya mashamba na ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka uso wake mwenye ukoma kama theluji. Madhara kudharau watumishi wa Bwana. Baada ya Elisha kumponya Naamani, Naamani akataka kumpa zawadi na sadaka. Elisha akasema usio wakati wa kupokea vitu. Haleluya. Pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu, mmepewa bure, toeni bure. Elisha alitimiza hiyo na akaondoka, lakini mtumishi wake akarudi nyuma, akadharau. Akarudi nyuma, akaenda kupokea vile vitu, akaja navyo. Kumbe Elisha anamuona, maana alikuwa na roho ya Mungu ndani yake, akamuona akichukua vitu, anamuuliza umetoka wapi? Ambaye sijaenda mahali nilikuwa. Akamwambia, nilikuwa na wewe ukipokea vitu vile, na kama vile umenidharau, ukoma wa Naamani ukupate na nyumba yako yote. Jamaa, ukoma wa Naamani ukampata na nyumba yake yote. Bwana asifiwe. Madhara kwa watumishi wa Bwana. Mpendwa, kudharau watumishi wa Bwana kuna madhara, kuna hasara, kuna kupigwa, kuna kufilisika, kuna ndoa kuvunjika, kuna maisha kuharibika, biashara kuisha, kufukuzwa kazi. Kuna madhara makubwa sana, huduma pia kuharibika. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anakutumia tu ndani ya hilo kanisa mahali ulipo. Unaona umeanza kuwekelea watu mikono, watu wanaanguka, watu wanapona. Na mtumishi mchungaji wako akiwekelea watu mikono hawaponi, hawafunguliwi, unaanza madharau. Haleluya. Unaanza madharau. Oh, si mimi natembea na nguvu, mimi na Mungu, mimi na muujiza. Na unaacha kanisa unaenda kufungua ya kwako. Acha nikwambie, huyo Mungu ambaye anamtumia huyo mtumishi, huyo huyo unaenda kumtumikia, atadili na wewe. Haleluya. Atadili na wewe, hautafanikiwa, hautaendelea. Kwa muda mchache utaona umefanikiwa, lakini baada ya muda kanisa lako nao litakuwa na waasi. Utashangaa watu watakuacha na wataenda kufungua ya kwao. Maanake kama wao uliasi na wao pia wataasi. Umedharau mtumishi wa Bwana ambaye Mungu alimweka mbele yako akuongoze. Haleluya. Umefika hapo kupitia mtumishi wa Bwana. Mafuta ambayo unayo ni mtumishi wa Bwana, Mungu alimtumia ukawa nayo mafuta. Kumbuka ulikuwa hujui kuongea, haujui kuomba, haujui kusoma neno, haujui kuhubiri, ulikuwa hujui hata kuombea watu, lakini umekuwa pale chini ya mtumishi wa Bwana. Amekufundisha neno. Umekuwa, ulikuwa mtoto, umekuwa mtu mzima, umeanza kutembea na miujiza na ishara, umejua kusoma neno, umejua kuomba, sasa unakuwa na kiburi. Oh, huyo mtumishi hana nguvu za Mungu. No. No. Hatukuitwa kwa staili moja. Haleluya. Kumbuka Mungu mwenyewe aliita huduma tano: mchungaji, mitume, manabii na walimu na wainjilisti, na kila mtu anatembea kwa karama yake. Haleluya. Kumbuka kuna mwalimu, mwalimu sio lazima atembee na miujiza. Haleluya. Mchungaji sio lazima atembee na miujiza. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini hizi huduma zote zinafanya kazi moja, kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo ukiona unatembea na miujiza, usidharau yule ambaye atembee na muujiza. Ukiona ni mwalimu, usidharau yule ambaye ni mwinjilisti, sio mwalimu. Wote tunajenga nyumba moja, mwili wa Kristo unajengwa na huduma tano. Jifunze kuheshimu watumishi wa Bwana. Haleluya. Ukiona kwamba umepewa hiyo gharama ya muujiza, endelea kunyenyekea ili Mungu akuinue zaidi. Umepewa gharama ya walimu, endelea kunyenyekea, Mungu akuinue zaidi. Katika kipawa ulichopewa, endelea kunyenyekea ili Mungu akuinue zaidi. Isiwe ni sababu ya kudharau yule ambaye amekuongoza, amefanya ukafika hapo. Sio sababu ya kudharau wale wengine ambao ni watumishi wa Mungu, kwa sababu hawana karama kama ya kwako, hawana upako kama wa kwako. Usiwadharau, Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu hata wewe ulikuwa hivyo. Mungu anatumia mtu anavyotaka yeye, sio anavyotaka yeye. Mungu anavyotaka yeye ndivyo anatumia mtu. Angalia yule mtumishi wa Elisha alirudi nyuma akapokea vitu ambavyo Elisha alikuwa amekataa, sema sio wakati wa kupokea vitu. Alimponya bure, lakini jamaa ndio huyo. Tamaa zake akarudi nyuma kwenda kuchukua. Angalia madhara, ukoma wa Naamani ukampata yeye. Mimi sijui kama alipona, maana Biblia haijaandika kama kuna siku alirudi akapona, haijaandika. Lakini ule ukoma ulimrudia ya kudharau mtumishi wa Bwana. Aliona ni mjinga, ndio maana hakuchukua. Haleluya, haelewi. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Ana kusoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, Act chapter 5. Madhara ya kudharau watumishi wa Bwana. Act chapter 5. Bwana asifiwe. Amen yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Act chapter 5 verse 1. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua hayo akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ni ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Haleluya. Alitoa ahadi na Anania, alitoa nadhiri kwamba hicho kiwanja akiuza hiyo pesa atamtumikia nayo Bwana. Imagine aliuza. Haleluya. Na kilikuwa ni chake, lakini anasema kwa Mungu aliuza ile pesa akakata katikati. Haleluya. Akaficha. Nasema alipokuja sababu ya kudharau watumishi wa Mungu, anaona mtumishi wa Mungu haoni, anamdanganya. Hii ndio nimeuza. Aliuza kwa mfano milioni 1, akakata 500,000 akaficha, akaja na milioni akaja na 500,000. Sijui kama alikata hapo 100,000, sijui au 10,000, mimi sijui, lakini alikata. Akaja Petro anamuuliza, ni umeuza? Anamdharau, anamwambia ndio. Petro akamwambia, hawakunidanganya mimi, unamdanganya Mungu. Jamaa akaanguka akafa, wakamchukua wakaenda wakamzika. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia naye hana habari ya haya yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndio, kwa thamani hiyo. Walipatana na mkewe. Angalia, wanasema uongo wote, hati ndio. Kumbe alificha ndio aende saluni, alificha sijui akanunue sofa set, alificha sijui aende wapi, mimi sijui. Alivunja nani aliweka kwa Bwana. Kamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Mungu Bwana wa Bwana? Angalia miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote, watu wote waliosikia. Maji wakapatana. Bwana asifiwe. Hasara kudharau watumishi wa Bwana. Unakuja unamdanganya tu, anakupangia huduma leo ndio utafanya hivi, unamdanganya, sitakuwepo. Haleluya. Debi umeniangalia. Bwana asifiwe.
Mungu anaona. Haleluya. Mungu anaona. Inawezekana pasta haoni, lakini Mungu anaona. Yaani saa ile mtu amekupangia majukumu na wewe pia unapanga ya kwako. Haleluya. Ujue kwamba yeye amewekwa hapo ili kazi ya Bwana iendelee. Majukumu anayokupa ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yake. Kanisa sio la mchungaji, kanisa ni la Yesu, huduma ni ya Yesu, wote ni watumishi wa Bwana. Haleluya. Anataka tukuwe waaminifu na anaweka viongozi tuwaheshimu. Haleluya. Mungu hawezi kuja akija life peke yake, mpendwa, huwezi ukakaa, huwezi ukasimama, utakufa. Ndio maana anaweka watumishi mbele yako ili wakupa majukumu kwa ajili ya Mungu uyafanye. Uwe mtiifu. Ukimtii mtumishi wa Bwana ni kama unamtii Mungu. Haleluya. Sikiliza, Petro anatamka tu, hamkunidanganya mimi, mmedanganya Roho wa Mungu. Angalia, mama anaanguka, ile pesa hakukula, alifikiria ataenda saluni, hakwenda saluni, wakamzika. Mzee ile pesa alifikiri sijui atanunua nini, kiwanja, hakuna tena kiwanja, wakamzika. Hasara ilikuwa nani? Kudharau watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Sikiliza. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Mungu mwenyewe anaongea. Bwana asifiwe. Haleluya. Naamini kwamba umeshajua hasara au madhara ya kudharau watumishi wa Mungu. Haleluya. Mtumishi anaweza kuwa asiongee na akawa anakuombea kabisa, lakini Mungu, hey, chana na Mungu my friend. Mungu. Bwana asifiwe. Chapter 20 verse 20, Mambo ya Nyakati. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapothibitika. Waaminini na manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Haleluya. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapothibitika, mtakuwa imara. Haleluya. Mtakuwa na afya. Haleluya. Lakini kama unataka kufanikiwa, waamini na manabii wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiniamini ikitamka baraka kwako unafanikiwa. Haleluya. Ndio Mungu amekuokoa, Mungu amekuponya. Bwana asifiwe. Haleluya. Uko vile ulivyo, sababu Mungu ndiye amekufanya uwe imara, uwe thabiti, uwe na afya. Lakini unahitaji baraka, mafanikio kwenye kazi, kwenye biashara, watoto wasome waende mpaka university. Unahitaji baraka. Ni mtumishi wa Bwana atakutamkia baraka. Haleluya. Angalia jirani yako, muulize unaelewa kitu kweli? Angalia jirani yako, muulize unaelewa kitu. Hata kama ndicho kitu kiulize tu. Haleluya. Maana kesho kutakalia mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwaminini Mungu ndipo mtathibitika, waaminini manabii wake ndipo mtafanikiwa. Mpendwa, unaishi maisha ya kufilisika, ya kuishiwa, ya kukosa baraka kwa sababu unadharau watumishi wa Bwana. Ukinidharau hata nikikuombea baraka utapokea. Kuombea uponyaji utapokea. Haleluya. Mpendwa, tuwe careful sana. Haleluya. Tujue kwamba watumishi wa Mungu wanamwakilisha Mungu. Usiangalie madhaifu yao, angalia Musa na madhaifu yake yote. Mungu alimtumia. Angalia Yeremia mwenyewe naye anamwambia Mungu, unaniita mimi bado ni mtoto. Mungu anamwambia useme ni mtoto. Haleluya. Yeremia chapter 1. Anamwambia Mungu, mimi nitaenda kuambia nini hao watu? Mimi ni mtoto. Mungu anamwambia usiseme wewe ni mtoto. Haleluya. Yeremia, angalia hapa, inaweza kuwa hauelewi. Bwana asifiwe. Yeremia 1. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, na maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila Yeremia anasema mimi ni mtoto. Mungu anakuambia mimi ninakujua. Mimi ndiye nimekutuma, utasema kile nitakachokuambia. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu haiti watu wasio wamekamilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa umekamilika Mungu hana haja na wewe. Kila Mungu anaangalia. Musa amesema, Yeremia amesema, kina Paulo ndio hao wameua mpaka watumishi wa Bwana. Watu ambao walionekana hawawezi wakaokoka. Wanapookoka mpaka wanakutana na watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana wanatoroka, wanakimbia. Huyu ni yule muuaji, amekuja kutuua tena. Haleluya. Lakini Mungu anaweza kubadilisha kisichofaa kinaonekana kinafaa. Haleluya. Mungu anaweza kubadilisha kinachoonekana hakifai kinaonekana kinafaa. Mungu anaweza kubadilisha kilicho kidhaifu anakifanya kiwe na nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpendwa, Mungu haiti watu kwa sababu wamekamilika. No. Anaita kilicho kidhaifu, kilichodharauliwa, kilichokataliwa, ambacho hakifai. Haleluya. Ndio Mungu anaita, anafanya kwa watumishi wake. Anambia Yeremia, usiseme wewe ni mtoto. Mimi hata kabla hujawa kwenye tumbo la mamako nalikujua. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Watumishi wa Bwana hawaitwi juu wamekamilika. Usiwadharau watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Luka chapter 14. Bwana Yesu asifiwe. 14:17. 14:11. Nasema kwamba kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Kila ambaye anajiinua atashushwa, na ambaye atajishusha atainuliwa. Bwana asifiwe. Second Peter chapter 5. Tuangalie First Peter 5 verse 6. Yasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Mungu anatembea na watu wanyenyekevu. Anataka watu wanyenyekevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, madharau ni mbaya, yanaweza kusababisha hasara kwenye maisha yako. Hata kudharau wanadamu ni dhambi. Sikiliza hii. Haleluya. Kumdharau mwenzako pia ni dhambi. Hebu angalia kile Mithali 11:12. Bwana asifiwe. Proverbs 11:12. Hata kudharau mwanadamu mwenzako ni dhambi. Nasema asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Yaani mtu ambaye anadharau mwingine, Biblia inamwita hana akili. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ni mtu wa madharau, unaona watu wengine hawafai, sio wa maana. Kwa sababu hawana uwezo kama wewe. Hawafanani na hawako vile ulivyo wewe. Unaita wewe, yaani unaonekana wewe ni mtu ambaye huna akili. Bwana asifiwe. Haleluya. Romans nikienda kumaliza. Kudharau wengine ni dhambi, ni vibaya. Romans chapter 13 verse 7. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Biblia inasema kwamba wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, asaidie hofu hofu, asaidie heshima heshima. Bwana asifiwe. Tunajifunza kuhusu pia kuwaheshimu wengine.
Bwana asifiwe. Sio mtu wa madharau, wa madharau. Na tumejifunza madhara ambayo yanaweza kuja kwa mtu ambaye anawadharau watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Tumejifunza na tumeona kwa Musa, kwa Elisha. Kama walimwita jamaa unaupaa unaupaa, wakamezwa na dubu. Miriam na Harun, hata sisi Mungu anaongea na sisi, wakapigwa na ukoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tujifunze sana kuwaheshimu watumishi wa Mungu, tusiangalie madhaifu yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaweza kuwa pia baba yako wa kiroho unavyomuona sio vile ambavyo ulifikiria kwamba anaweza kuwa. Haleluya. Na kupitia hicho naweza kufanya chochote, tunaweza ukamwongea vibaya, unaweza ukamdharau, unaweza kumwambia fanya hivi, ukaona tu hata usipofanya ni sawa, atakufanya nini? Lakini mpendwa, inaweza kuwa ni hasara kubwa kwenye maisha yako, inasababisha madhara kwenye maisha yako, inaweza kusababisha usifanikiwe, usibarikiwe, upigwe na magonjwa, maisha yako yaharibike. Jifunze kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Bora ameitwa na Mungu, usiangalie madhaifu yake, ona Mungu aliyeko ndani yake. Kama anasema kwamba anavinua vilivyo dhaifu, kuviaibisha vyenye nguvu. Bwana asifiwe. Mungu hatumii mtu kwa sababu ya haki yake au ni mkamilifu sana. Kila ambacho kinaonekana hakifai ndio Mungu anatumia. Kwa hiyo wapendwa, tutamani sana kuwaheshimu watumishi wa Mungu, hata kama tunaona kuna madhaifu, tuwaombee. Kama huwezi kuomba, kaa mbali, usije kapigwa na ukoma kama Miriam. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine wanaweza kuwa unachangia pia na watumishi wa Mungu, ni hatari. Unachangia madhaifu ya mtumishi wa Mungu na mtumishi mwingine. Wewe ambaye ni mtu wa kawaida tu ukapigwa, lakini mtumishi wa Mungu asipigwe. Angalia Harun, walimsengenya Musa wakiwa na Miriam. Harun hakupigwa, maana alikuwa na mafuta, ni mtumishi wa Mungu. Lakini Miriam anapigwa, maana alikuwa ni mshirika tu. Haleluya. Kwa ni mshirika tu akapigwa. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunapoishi tunaongea nini kuhusu watumishi wa Mungu? Tunafanya nini kuhusu watumishi wa Mungu? Maisha yetu yamehusikana na watumishi wa Mungu. Tuwaheshimu, tuwadhamini, tuwapende, tuwaombee, na ndipo tutapata kubarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Naomba usimame na miguu yako mahali ulipo. Simama tu na miguu yako mahali ulipo. Inua mikono.